Wa Salute. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa mwaliko wa Mama Mishi na pia kwa mwaliko wa kakangu Papa wa Roma. Kwa hivyo nimemsindikiza kakangu Papa wa Roma. Ile hela yangu imepotea, imeyeyuka kama samuli kikangoni. Kwa hivyo Mama Mishi, nimekuletea 500,000 kukusaidia na hawa watu wa Salute. Basi Likoni, Salute hoye! Basi Likoni na Mombasa, nataka nimualike kakangu. Wajua huu jamaa alikuwa tukikula ngoma, lakini siku hizi amezeeka. Ilikuwa tukikula ngoma, lakini siku hizi tumezeeka bwana. Kakangu Ali Hassan Joho. Sana sana.
DJ ameharibu. Haya. Likoni oye! Likoni mambo! Tusalimiane kwa mkono. Sauti nafika kule nyuma kweli? Sauti nafika huko? Hebu nionesheni kwa mkono. Very good. Mheshimiwa Papa wa Roma, Mheshimiwa Papa wa Roma, Speaker Moses Wetangula, pamoja na ndugu yangu oya, oya, pamoja na ndugu yangu Amason Jeffa Kingi na gavana wa jimbo la Mombasa na kipenzi changu, roho yangu, damu yangu, Mishi Juma Mboko. Huyu Mishi ni noma noma, Mishi ni mbaya mbaya. Ukija yuaja, ukirusha yuarusha, ukileta yualeta, ukigonga yuagonga, ukicheza yuacheza. Mishi ni kiboko si kiboko, ni noma si noma, ni mbaya si mbaya, ni long term si long term. Hey. Mishi, Mishi, mimi nashukuru sana Mishi kwanza kwa kutualika hapa kwa sababu ya maendeleo ya watu wa Likoni kwa kikundi cha Salute. Nataka niwaambie yale maneno ambaye Mheshimiwa Wetangula amesema, Mheshimiwa, maneno ambayo my brother Amason Kingi amesema. Mimi nataka niwaambie taifa isikie, kama kuna mahali hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna urangi, ni hapa Mombasa hapa. Na mtu yoyote ambaye anajaribu kuleta ukabila hapa atagonga mwamba. Na mimi nataka niwaulize, mbona ukitongoza demu kwanza umuulizi kabila? Mbona uulizi kabila? Ukimwona mrembo unapita naye ama namna gani? Nani hapa? Nataka niwaulize vijana wa Kidigo walioko hapa, wale wajanja. Wewe hujakuwa na demu Kijaluo wewe? Si ushakuwa naye? Mimi nishakuwa naye. Tena alikuwa mnoma. Tena alikuwa mimi nauliza, hakuna hapa vijana wa Kidigo hujakuwa na demu Kikuyu wewe? Mimi tayari. Mimi tayari. Mimi tayari. Hata wewe demu wako kabila gani wewe? Demu wako kabila gani? Mkamba. Sasa mimi nauliza, huu ugonjwa wa ukabila huu, hata Kingi huyu baadaye tutamwambia mambo yenu baadaye. Amason Kingi alivyokuwa shule, sasa ni mtu mzuri. Alivyokuwa shule huyu Amason Kingi, kama ni Mkikuyu ashakuwa naye. Kwanza wife wake ni Mkikuyu sasa. Kama ni Mjaluo ashakuwa naye. Kama ni Mkamba asha. Lakini sasa ameokoka. Hiyo ni zamani alivyokuwa mtoto. Alivyokuwa nini? Aya, uje kwa Papa wa Roma. Uje kwa Papa wa Roma. Ukimhesabia Sasa hii yeye mwenyewe nafikiri katika mlima ako na bibi pale. Ukija kule kwa Baluya ako na bibi. Zamani alikuwa na girlfriend wa Kijaluo. Sasa mbona huu kabila waja wakati wa siasa peke yake? Tutaukataa tuukatai, tutaupinga tuupingi. Na alafu wacha niwaambie, sisi hapa kwetu hapa jimbo la Pwani hapa na hapa Likoni hapa, tutapinga ukabila kwa sababu zamani za kale, zamani za kale, zamani za kale, zamani za kale, kama tulipata hasara ya ukabila ilikuwa hapa Likoni hapa. Mambo ya Kaya Bombo mwayakumbuka hayo. Hatuwezi kubali kamwe mambo ya ukabila yarudi kwetu, hayawezekani. Ni kweli si kweli? Kila mtu ni Mkenya si Mkenya? Una haki ya kuishi unapotaka, hauna haki? Una haki ya kuwa kiongozi unapotaka, huna haki? Una haki ya kuoa unayemtaka, huna haki? Kwa hivyo mambo ya ukabila msituletee. Kama mnaomba ukabila pelekweni kwenu huko. Hapa hakuna nini? Hakuna nini? Na nataka niwaambie, mimi nimemsikiza ndugu yangu Amason Jeffa Kingi. Kingi and I got elected the same time in 2007. Huyu Kingi tumefanya kazi na yeye kuanzia 2007. Na nataka niwaambie yale aliyosema. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza na msiyachukulie mepesi. Mimi nataka niwaambie kwa sababu kuchochwa ni rahisi. Mtu anaweza kuja akaja akakuchocha, akwambie mtoe huyu, mtoe, mtoe na umtoe. Mimi nawauliza swali moja. Yaani wewe unaniambia mimi nimuache William Ruto nimfuate Riggy G? Mimi niulize wana Likoni. I want to ask you the people of Likoni. Kwa miaka 2 Riggy G alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa, aliwasaidia, alitatua ishu ya mashamba, alileta mambo ya maji, alileta barabara. Haya, alafu tena unaambie mimi Hassan Joho ati wewe Hassan Joho ondoka hapo uje umfuate Kalonzo. Mimi nimfuate Kalonzo? Kalonzo. Na wauliza wana Likoni, kwa miaka Kalonzo alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa Likoni hapa, alileta barabara hapa, alileta maji hapa, alileta mashamba hapa. Na nauliza wale wengine wote ambaye ataka, sina haja kuwataja kwa sababu ni wanasiasa wadogo wadogo kabisa. Huwezi kukompea hao na Kingi, unaweza? Wale wengine ambaye wakienda hujui, wakirudi hujui, unaweza kulinganisha na Kingi hao? Unaweza? So nataka niwaambie, Waswahili wasema akufae kwa dhiki, akufae kwa dhiki, akufae kwa dhiki. Na safari ya kesho upangwa lini? Safari ya kesho upangwa lini? Nataka niwaulize wana Likoni, sisi miaka nenda miaka rudi tumekuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mkiniangalia mimi nikienda Luo Nyanza, na nina haja ya kujijulisha kweli? Si mimi nikiingia najua huyu ni mtoto wetu, si ndio? Ni mtoto wa baba, si ndio? Ni mtoto wa Odinga, si ndio? Sasa Mungu ameletea baraka ingine. Ameleta baraka nini? Mimi nataka niwaombe watu ambaye wanaishi hapa Pwani, tumsaidie William Ruto kwa hali na mali atoboe raundi yake ya pili. Hapo mbele tuende nao tuambie tuliwasaidia, mtusaidie. Umeelewa hiyo? Tuliwasaidia. Mimi nataka niwaambie nyinyi ndugu zangu watu wa Likoni, nina ndoto, Mungu akipenda, iko siku hii sura ya Hassan Joho itakuwa rais wa taifa la Kenya. Msikie hiyo, msikie hiyo. Iko siku sura ya Hassan Joho itakuwa rais wa, lakini njia ni moja. Njia ni nini? Kutengeza marafiki. Kutengeza nini? Tumetengeza marafiki wengi, tunataka tuongeze William Samoei Ruto katika kundi la marafiki wa watu wa jimbo la Pwani. Ni kweli si kweli? Ndio tukienda huko tuseme hata sisi tuliwasaidia, mfanye nini? Tumekubaliana hapo.
Sasa nataka niwaulize, nikitoka hapa, kwa sababu mimi naona watu wanaongea mambo mengi, for the first time mambo mengi yanafanyika. Mimi nasukuma kwa sababu mimi bado ni waziri katika wizara, serikali hii. Nasukuma mradi wa Dongo Kundu uanze haraka upesi, ndio vijana wetu wapate nini? Ajira. Wengi wengine nini pale. Na Mheshimiwa Papa wa Roma, Mr. Speaker, I want to thank you na bunge zima kwa mara ya kwanza, hata sisi, hata Mishi huyu akitaka siasa, mara ya kwanza anaita wazee wa mtaa waje wazungumza naye. Ni kweli si kweli? Kwa miaka 60 na mzee wa mtaa yoyote popote alipo hajawahi kupata ndururu ya serikali. Ni kweli si kweli? Nimeona safari hii mumewekea wazee wetu wa mtaa Kibungulu ama Mlungula, wacha wazee wetu wapate pesa. Hiyo imefanywa kupitia serikali ya nani? Serikali ya nani? Kwa mara ya kwanza, si mara ya kwanza? Serikali ya nani? So wazee wa mtaa, bajeti hii imepita. Ikifika August mimi nawatembelea majumbani. Kama mnunulii soda nyinyi wazee nyinyi, mtakuwa hamuna sababu. Maanake kama ni Mlungula mtakuwa mumpata mkupata. Si namna hiyo? Wazee wa mtaa nawaona, naja kwenu na mtanichinjia kuku nyinyi kwa sababu mshahara waja. Ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wana Likoni, wana Mombasa kwa jumla, nikimwona Daktari William Ruto nimwambie watu wa Likoni wanasemaje? Watu wa Likoni wanasemaje? Watu wa Mombasa wanasemaje? Watu wa Mombasa wanasemaje pande hii? Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, nafikiri umekuja vizuri gavana. Hawa ni watu wako. Gavana yuko hapa, hayuko? Akoboke asikoboke? Atoe za kigavana asitoe za kigavana? Gavana, nataka nikupatie shukrani. Gavana, nataka nikupatie shukrani. Tumekuwa na mkutano mkubwa hapa juzi, dunia mzima ilikuwa Mombasa. Na nataka nikuambie Governor, thank you very much for supporting my ministry to make that conference a success. Governor ni noma si noma? Governor ni mbaya si mbaya? Governor ni noma si noma? Governor ni mbaya si mbaya? Nauliza wanalikoni nikimalizia. Nauliza wanalikoni nikimalizia. Mimi kwa hali na mali, kwa jua, kwa mvua, kwa furaha, kwa dhiki, kwa shida, kwa furaha, nasimama na Mishi Juma. Ni noma si noma? Mishi ni noma si noma? Mishi ni mbaya si mbaya? Mishi ni mbaya si mbaya? Hey. Hebu nipigieni Mishi. Asante. Alafu mimi nataka niwaombe watu wa Mombasa, sisi tuko katika broad based government, lakini pia tuko katika chama cha ODM, chama tunacho watunya, tukilinda tusikilinde, tukibebe tusikibebe, si ni chama chetu, twashikana na UDA, so ni ODM na nini vile vile. Senator Faki yuko hapa. Senator Faki fanya nini? Atoe asitoe? Abwage doa asibwage? Alete doa silete? Mama Zamzam yuko hapa, alete doa silete? Za ki women rep, za ki women rep, sivyo? Sisi watu wa Mombasa tuko na umoja, viongozi wako na umoja, na nataka muwalazimishe wawe na umoja. Mmesikia hiyo? Mmewalazimisha wawe na nini? Wapendane, sivyo? Sasa nataka kwanza niwache mchango wangu. Sasa unajua oto bodaboda oye, bodaboda oye, muko hapa, barua ni yenu hii, mchango wenu. Mimi nije hapo tena, nije vizuri tena, na kuomba Mishi, siku hiyo mimi ndio mgeni wa heshima, usilete mwingine. Mimi nitamwalika Amason Kingi, Papa wa Roma, siku yake siku nyingine. Na siku hiyo nikija hapo, siku hiyo nikija hapo, siku hiyo nikija hapo, siku hiyo nikija hapo, mtajua mjui. Mtafanya nini? Mtajua. Sasa mweke tarehe, mimi naja hapo. Mimi najua mko watu 3,000.
Mko watu elfu ngapi? Tatu. Nitakuja na mchango wa kupita zaidi ya watu 3,000. Unajua bodaboda oe, kama ni roho ya kutoa tunayo, kama ni nguvu ya kutoa tunayo, kama ni nia ya kutoa tunayo, kama ni uwezo wa kutoa alhamdulillah. Sasa nataka kwanza Mishi na mimi nikuachie 500,000 zangu hizi. Haya, wapi fujo na nderemo ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir aje kusema na sisi.
Haya, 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 ngoja kabla hajaondoka. Wajua Likoni kumeng'ara. Gavana, mimi naomba, waziri, mimi naomba kitu kimoja kidogo, ngoma kidogo, ngoma. Mimi naomba hapa, nikiangalia kuna watu wengi wamekaa hapa, watu wengi wamekaa. Mimi naomba hapa watu kidogo. Huyu waziri wangu juzi alimstai rais tu, lakini angekesha kwenye ngoma. Sasa mimi naomba DJ weka kibao kimoja, hawa watu wote kwanza tutoke nje ya tent tukatike ngoma hapa kidogo, sio? Haya, tuje upande hii, tuje upande hii.
DJ, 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 sema oo.
Haya, Likoni mambo. Mimi nataka muangalie hizi sura zile ziko hapa. Angalieni zile sura ziko hapa. Hata mimi nawapenda sana. Mimi nataka muangalie zile sura ziko hapa. Hapa tuko na speaker. Ningefanya wivu Mishi, ningelikuwa sikupako. Hapa angalieni speaker yuko hapa pamoja na sisi, kabila yake ni Mbaluya. Angalieni Speaker Kingi yuko hapa, kabila yake ni. Angalieni wabunge walioko hapa, kuna wabunge wa kabila tofauti tofauti, wote wako hapa. Hata tuko na seneta wetu hapa Mchangamo. Kisha kuna kina Hassan Joho na Abdulswamad, wale ambao kwamba makabila yanachanganya changana, sijui tuna Udigo ndani, tuna Uswahili ndani, sote tuko hapa, sio? Sasa mimi nawaambia huu mrengo ulioko hapa ni mrengo ambao kwamba hauamini masala ya ukabila katika hii Kenya yetu. Kila mmoja hapa ana lugha ambayo kwamba anaongea nyumbani, lakini katika mbele ya Wakenya tunaongea umuhimu wa kuwa na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu, kuweza kutengamana ni udhaifu. Nisikizeni niwaambie, hapa kutakuja kuuzwa sera nyingi sana za ukabila. Tena mimi unajua siku zote husema mimi si mtume, lakini ngoma ya siasa naielewa. Hapa watakuja watu wawaongelee mambo kusema Mishi hivi Mishi vile. Wakija Waambie Mishi Mboko alikaa na Wabaluya na akawachangia katika sehemu ya Likoni licha ya kuwa yeye si Mbaluya. Watakuja watu hapa na wazungumze lugha kuweza kujaribu kumkashifu dada yetu Mishi Mboko. Mwambie Abdulswamad ni shahidi katika hapa hapa katika hii holi hapa. Mishi Mboko alitoa fomu za basari hapa bila kujali watu ni kabila gani, ni dini gani. Wakija watu kuja kuwaambia ya kwa Mishi hivi na vile, mwambieni Mishi aliita viongozi wa dini ya Kikristo na yeye ni Muislamu na anajikanda na mtandio na ni yule ambaye kwamba alienda mpaka katika madrasa, lakini aliita wa viongozi wa Kristo hapa ili kuweza kusikiza matakwa yao, na hata Abdulswamad Sharif Nassir akaitwa hapa na kaa ni shahidi. Watakuja watu Likoni hoye, watakuja watu hapa, watakuja kuwaambia ya kwa Abdulswamad Sharif Nassir hivi na vile, na la mwisho watazungumza, watasema ana ndevu. Waambieni licha ya kuwa na ndevu, leo hii katika Likoni kuna stadium inajengwa. Watakuja watu hapa na kuwaambia Abdulswamad hivi na vile, mwisho watazungumza habari ya ndevu. Waambie Bofu kuna hospitali karibuni watu wanaanza kuweza kuzaa pale. Watakuja watu watazungumza ukabila, mwisho watamalizikia na ndevu. Waambie pale Likoni kuna hospitali kubwa itajengwa ili watu wasiweze kuvuka kwenda Jenerali katika Mombasa. Likoni hoye! Kuna na wale watu watakaokuja na wakifika wataanza kuzungumza lugha ya Hassan Ali Joho. Waambie Hassan Ali Joho alikuja hapa na licha ya kuwa alikatika ngoma, alisaidia kununua basi Wabaluya wa eneo hii ya Mombasa. Alikuja hapa na mimi naona watu wa bodaboda wako hapa, sio? Hii mchango wenu tunakuja wenyewe. Hawa watu wa bodaboda, county ina program tayari kuwapatia leseni zenu. Ni kweli ni uongo? Hiyo mimi nakuja na Mishi, tutakuja wenyewe rasmi kulaunch hiyo program na ma MCA wetu, ili hawa watu wetu waweze kusaidiwa na leseni zao, wasisumbuliwe na mambo ya polisi. Lakini tunarejea hapa kuwachangia sako yenu ili muweze kujiinua maisha yenu. Kisha kuna wale watakaofika hapa na kuwaambia, oh, Ruto hivi, Ruto vile, Ruto hivi, Ruto hivi. Mimi naomba wakija hawa jamaa waulize walikuwa wako wapi wakati tukiitwa sisi ni mashareholder na wengine ambao kwamba hawafai, tukaambiwa hatufai kuweza kupata yale ambayo kwamba ya serikali. Walikuwa wako wapi wakati mtu anaangalia na kusema dawa ya kuweza kuleta umoja ni kuleta yule ambaye kwamba una tofauti naye karibu? Leo hii Hassan Ali Joho ni waziri katika serikali ya William Samoei Ruto. Mimi nawaambia watu wa Likoni, na mimi narejea tena hapa. Sijui kama mwanaelewa. Mimi narejea tena hapa. Mishi mkutano wa pili tunawafanyia hawa watu wa bodaboda. Nikirejea hapa tunarejea kuangalia mambo ya stadium. Nikirejea hapa tunaangalia wazazi bofu. Nikirejea hapa tunaangalia mambo ya hospitali. Nikirejea hapa tunafungua ile center ile ambayo kwamba iko hapa. Mtatafuta maneno ya kuongea mkauke mate, tunaelewana? Haya, kwa hayo mambo mengi.
Si vibaya nikitoa zangu, sio? Na mimi ongeza zangu 300,000 ziweze kuwasaidia. Wapi nduru ya Mishi Mboko? Anafaa fai, anafaa fai. Wapi nduru ya ma MCA wetu wote hapa? Wanafaa wafai. Wapi nduru ya women rep wetu hapa? Anafaa fai. Wapi nduru ya seneta wetu Faki hapa? Anafaa fai. Asanteni sana, tuko na harusi tunaelekea, kisha baadaye nitakuwa na dadangu wasikokaushe koo, tunaenda Kwale na huko pia uweze kuwa na koo ya kuongea. Asanteni sana na mbarikiwe.